بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakianza kitabu chetu hichi cha Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin. Na kitabu hichi chapa ambayo takaokuwa natumia mimi Darul Ghadi Al-Jadid, ndio chapa nitakayotumia mimi, na ninachokusudia katika chapa hii, kwa sababu mwanzoni kabisa wa kitabu chetu ameweka mukaddima, ambao mukaddima huo ameuandika Abu Muhammad wa Tariq Abdu Al-Mushawi. Kisha baada hapo kutakuwa kuna siratu wa tarjumatul Imam An-Nawawi ambayo tutaisoma yote, lakini vile vile baada ya hapo tutakuja mpaka katika khutbatul kitab, na ndio mwanzo wa kitabu kitakapoanza. Nilichokusudia katika chapa ndio na mimi hatutoacha hata kitu kimoja kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu. Kwa hiyo kama chapa zitatofautiana, wengine wamewekewa mikaddima mengine, hapo itabidi tuiane radhi, tumefahamiana. Lakini kwa kitabu nilichokuwa nacho mimi, maana yake kwamba mara nyingi nilikuwa nikisema kwamba tujitahidi tuwe na chapa hii, maana yake tutasoma mwanzo mpaka mwisho wa kitabu, yani hatutoacha kama labda mikaddima ya mwanzo tutaacha, ndio ambayo tutasoma. Lakini kabla hapo hichi kitabu ni kitabu ambacho baadhi ya wanachuoni katika madhhabu ya Kishafi wanasema kwamba ni katika vitabu ambavyo vilikuwa ni mu'tamad, lakini wako katika baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba ni mukhtasar, na kauli ambayo yenye nguvu ni kitabu ambacho ni mukhtasar, katika yale masaili ya kifikhi hususan nafungamana na madhhabu ya Kishafi. Lakini ukikifahamu hichi kitabu na ukakijua, basi tayari masaili mengi ya kifikhi utakuwa ni mwenye kuyafahamu, yani kiujumla wake, sawa ikiwa ya Kishafi, sawa ikiwa katika madhahibu mengine, kwa sababu sisi hatukusudii kujihusisha zaidi kwamba kimadhehebu, isipokuwa kwamba kitabu amekiandika mwanachuoni ambaye yeye vile vile madhehebu yake ya Kishafi, lakini uhalisia wake kwamba anazingatia zaidi kile ambacho kilichokuwa kimethibiti katika Qur'ani na Sunna. Kwa maana huyu ni katika maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa, si kwa maana labda amejihusisha zaidi na akawa na taasubi na madhehebu ya Kishafi. Na walillahi alhamdu wal minna, katika vitabu ambavyo vina kabuli kubwa sana ni vitabu vya Imam Nawawi, kwa maana vitabu ambavyo wameandika wanachuoni ni katika vitabu ambavyo vina kabuli kubwa, lakini vile vile katika vitabu hivyo ni vitabu ambavyo al-Imam Nawawi, ukiangalia 40 Nawawiya ina kabuli kubwa, ina shuruhati kathira, yani ina shuruhati nyingi sana. Na ukiangalia vile vile Riyadhus Salihin, ukiangalia Adhkari Nawawiya, na ameandika vitabu vingi sana al-Imam Nawawi. Miongoni mwa vitabu ambavyo alivyoandika, ameandika vile vile mara nyingi huambizana Majmuu Sharh Muhadhab ambayo ina juzuu 22 na kuelekea huko.
Kwa maana katika vitabu ambavyo kabuli. Lakini vile vile katika kitabu ambayo nakabuli Rawdatu Talibin, pia ameandika yeye Imam Nawawi, na miongoni mwa vitabu vyake ni hichi kitabu ambacho tunakusudia kukisoma biidhnillahi tabaraka wa taala leo, ambacho kinaitwa Minhaji Talibin wa Umdatul Muftin. Na hichi kitabu wanachuoni wamesherehesha shuruhati nyingi sana, zinafika zaidi ya mia, zaidi ya mia, mia na mia na mia na mia na mia, haina idadi ya. Kwa maana shuruhati ya kitabu Minhaji Talibin zipo nyingi sana, na hii hapa ndio kwa niko nayo mimi mbele, Misbahul Muhtaj ila ma fil Minhaj, Misbahu al-Muhtaj ila Minhaj. Nimechukua hii moja tu ili kutoa baadhi ya maelezo, lakini wameandika wanachuoni shuruhati nyingi sana, na nitapenda kuzitaja baadhi yake kwa sababu sitoweza kwamba kuchukua kitabu kimoja baada ya kimoja tena nikaleta matabu yote hapa, lakini kwamba miongoni mwa vitabu ambavyo wanachuoni wamekisherehesha au sherehe, miongoni mwa sherehe ambazo wanachuoni wamesherehesha kitabu hichi cha Minhaj at-Talibin wa Umdatul Muftin, ikiwemo Tuhfatu al-Muhtaj, Tuhfatu al-Muhtaj sharh Minhaj ya Sheikh Shihabuddin Ahmad ibn Hajar al-Haytami rahimahullahu ta'ala, ambaye yeye amekufa katika mwaka wa 974. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba hii Tuhfatul Muhtaj ndiyo sharhi ambayo inakuwa mu'tamad. Baadhi ya wanachuoni, sio wote, wanasema kwamba ndiyo sharhi katika shuruhati ambazo kwa mu'tamad. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Ibn Hajar al-Haytami yeye mwenyewe pia vile vile ni mshafi, kwa hiyo ameisherehesha Minhaj at-Talibin wa Umdatul Muftin akijua yale masaili ambayo yanafungamana katika madhhabu ya Kishafi. Wako baadhi ya wanachuoni waliokuwa wametia nguvu Tuhfatul Muhtaj, na takriban ina juzuu 7, 8, baadhi ya chapa nyingine mpaka 9 na baadhi ya chapa mpaka 11, inategemea na ile chapa kitabu ambayo ilikuwa imechapishwa. Lakini vile vile katika shuruhati zake ni Mughni al-Muhtaj ila ma'rifati alfadhi al-Minhaj li Sheikh Muhammad ibn Muhammad Ash-Shirbini rahimahullahu ta'ala, na hii ni maarufu sana Mughni al-Muhtaj. Mughni Muhtaj, mfahamu kwamba ukiambiwa al-Mughni, ukiambiwa al-Mughni katika kitabu chochote utakuta kwamba umesoma kisha kukwambia rejea katika al-Mughni, sio Mughni hii, Mughni ibn Qudama. Ukiambiwa rejea masaili haya katika Mughni, Mughni kusudiwa hapo ni Mughni ibn Qudama. Ikiwa Mughni anakusudia ni sharhi ya Minhaj, atakwambia rejea katika Mughni Muhtaj ila maarifati alfadh al-Minhaj, ambaye kitabu ambacho amekiandika Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Muhammad Ash-Shirbini, ambaye yeye amekufa katika mwaka 977. Lakini vile vile katika shuruhati zake au miongoni mwa shuruhati zake Nihayatu al-Muhtaj ila sharh Minhaj. Mwingine huenda akasema sasa hiyo mbona hujatuambia ina juzuu ngapi? Na hiyo vile vile takriban ina juzuu 7, juzuu 8 na juzuu 9, inategemea na chapa ya kitabu. Lakini hii inapatikana katika miji yetu. Hii Mughni al-Muhtaj inapatikana, kadhalika Tuhfatul Muhtaj katika miji yetu inapatikana. Ukienda dukani mwambie nataka Mughni Muhtaj au nataka Tuhfatul Muhtaj, utazipata, lakini jiandae tu kwa sababu inaanzia laki kwenda juu. Sio kafikiria labda kitabu cha 10,000 au 15,000 kwa sababu zina juzuu nyingi. Kadhalika vile vile kitabu kingine Nihayatul Muhtaj ila Sharh Minhaj cha Sheikh Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad ibn Hamza Ar-Ramli, ambaye ni katika maulama wakubwa katika maulama wa madhhabu ya Kishafi, amekufa katika mwaka wa 1004, ambacho vile vile inapatikana katika miji yetu, lakini ya Tanzania bara, sio katika miji ya Zanzibar, kwa sababu miji ya Zanzibar si sana yani kupatikana kitabu hichi. Wametosheka na sherehe tatu tu, Tuhfatu Muhtaj, Mughni Muhtaj na Sirajul Wahaj. Hizo ndio zinapatikana sana katika miji ya Zanzibar. Lakini kwa sababu sasa hivi ule uingizaji wa vitabu zaidi ukilinganisha Zanzibar na bara, bara kuna uingizaji mkubwa sana wa vitabu. Kwa hiyo hiyo Nihayatu Muhtaji unaweza ukipata katika maktaba zile ambazo zinauza vitabu katika maduka ya Dar es Salaam, ambayo hiyo nayo vile vile ina juzuu 11, ambayo hiyo vile vile ina juzuu 11. Kadhalika vile vile Kanzu Ar-Raghibin Sharh Minhaj At-Talibin li Sheikh Jalaluddin Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad Al-Mahalli Rahimahullahu ta'ala. Kuna Jalaluddin Suyuti na kuna Jalaluddin al-Mahalli ambao hawa wameshirikiana kuandika tafsiri ya Jalalain. Umefahamu? Wameshirikiana wawili. Sasa huyu al-Mahalli ni katika maulama wakubwa kabisa katika madhhabu ya Shafi, kadhalika na al-Imam Suyuti. Sasa ameisherehesha hii akaita Kanzu Raghibin Sharh Minhaj at-Talibin, ina juzuu 4 takriban. Pia inategemea na chapa ya kitabu, baadhi yake inawezekana ikazidi juzuu 5, baadhi yake inawezekana ikapungua chapa zake. Al-Mahalli huyo amefariki katika mwaka 864. Kisha kuna Zadu al-Muhtaj bi Sharh Minhaj li Sheikh Abdullah ibn Sheikh Hasan al-Hasan al-Kuhiji, pia wanasema al-Kuhaji kwa kuitia fatha al-ha. Pia ni katika sharhi zake, na hiyo takriban ina juzuu 4, na baadhi ya chapa juzuu zake zinakuwa zinaongezeka kwa mujibu wa zile chapa zake. Pia kuna sharhi inaitwa An-Najm al-Wahhaj fi Sharh Minhaj lil'allama al-Mutqin al-Muhaddith al-Faqih al-Lughawi Kamaluddin Abil Baqa Muhammad ibn Musa ibn Isa ad-Dimyari, katika maulama wakubwa, na sharhi yake vile vile ina juzuu 9, yani ina juzuu 9 kwa juzuu 10, inategemea na chapa ya ile chapa yenyewe iliyochapishwa kitabu, ambaye huyo yeye amekufa katika mwaka wa 808. Pia kuna sharhi Umdatul Muhtaj ila Sharh Minhaj, ambao baadhi ya wanachuoni wanasema katika shuruhati zote basi hii ndio sharhi ambayo ilikuwa ni mu'tamad, ambayo ya Sheikh Umar ibn Abi al-Hasan Ali ibn Ahmad al-Ansari al-Shafi'i al-maarufu ibn Mulaqqin. Ibn Mulaqqin ni muhaddith mkubwa kabisa Ibn Mulaqqin, lakini ameisherehesha, ina juzuu 16 na inategemea chapa ambayo ilikuwa imechapishwa, lakini ndio kwa nayo mimi na juzuu 16 ambayo yani takriban kwamba ukisoma wewe unaweza ukamili na kusema kwamba hii ndio ambayo ilikuwa kwamba ina nini, inategemewa zaidi, kwa sababu amesherehesha na ameweka masaili mengi sana. Kwa hiyo amefungua manake ule ushereheshaji ikawa kwamba amefikia pahala ambapo alipokuwa pakubwa kabisa. Ambaye amekufa huyo katika mwaka wa 804. Kadhalika vile vile katika miongoni mwa shuruhati zake Dalilul Muhtaj ila Sharh Minhaj li Sheikh Rajab ibn Muhammad al-Mushawwih, ambayo hiyo ina juzuu takribani 5 kwa juzuu 4. Kadhalika vile vile Misbahul Muhtaj ila ma fi Minhaj, ndio hii ambayo nilikuwa nimeichukua hapa, hii ambayo hii Misbahul Muhtaj ila ma fi Minhaj للإمام العلامة فقيه شمس الدين ابن عبد الله محمد بن قاسم ابن محمد الشافعي ابن قاسم Al-Ghazzi, ambaye ni maarufu mwanachuoni huyu katika madhehebu ya nini, madhehebu ya Kishafi, ambaye yeye amekufa katika mwaka 918. Akisha vile vile kuna Sirajul Wahaj sharhu ala matn al-Minhaj li Sheikh Muhammad Az-Zuhri Al-Ghamrawi rahimahullahu ta'ala, ambayo hii katika miji yetu ipo chapa ambayo imekusanywa yote katika mujalladi huu mmoja, lakini takriban ipo chapa ambayo ina juzuu 4. Ipo chapa ambayo ina juzuu ngapi? 4. Ukipata chapa hiyo, na hususan chapa ya Kisaudi ambayo ina juzuu 4, ambayo imechapishwa vizuri kabisa, chapa yake ni nzuri kabisa, ambayo ina juzuu moja kwa katika miji yetu unaweza ukaenda kuitafuta ukaipata katika miji yetu ipo, lakini utaikuta ambayo ina juzuu moja, yote imekusanywa katika mjaladi mmoja dhakhmu, yani mjaladi mkubwa hivi mmoja. Sirajul Wahaj na shuruhati nyingi, kwa maana hatuwezi tukazisoma zote shuruhati zake au tukazitaja zote, na kama nilivyokusha kutangulia kwamba ina shuruhati zaidi ya 100 mamia kwenda juu, kwa maana wanachuoni wamekifanyia khidma kitabu hichi cha Minhaj katika shuruhati zake nyingi sana. Sasa wewe talibu ilmi, hizi shuruhati baadhi yake ambazo tulizozitaja na ambazo tulizokuwa tumeziashiria kuwa zinapatikana, basi kuwa ni mwenye bidii ya kuweza kuzitafuta na uwe nazo ikiwa una safari kubwa ya kutafuta elimu, kwa sababu safari yako ya kutafuta elimu ni safari ambayo ilikuwa ndefu. Kwa hiyo silaha kama hizo ni muhimu sana uwe nazo, kwa sababu zitakusaidia Na zitakuweka katika mahala ambapo ipo pazuri. Na mara nyingi huwa tunafanya ishara ya kuwa vitabu vinakuwa vina gharama kubwa, lakini ikiwa wewe una bidii ya kudunduliza pesa kidogo kidogo mpaka ukasema sasa mimi pesa yangu hii ishatimia ya kitabu fulani nikanunue, unakwenda dukani unakinunua kitabu hicho, au unamwambia kwamba niwekee kitabu hichi na mimi nitakuwa nakupa pesa kidogo kidogo, au unakuja kuweka pesa kidogo kidogo mpaka zikitimia nachukua kitabu changu hichi. Basi unafanya hivyo, na walillahi alhamdu, inafikia pahala utakuwa vitabu unavyo vingi, na utakuwa manake vitabu utakavyokuwa unavidhibiti vitakuwa ni vingi sana. Na mara nyingi tunasema kwamba kwa uchache, yani maktaba yako iwe kama huu msikiti, yani hii compound unaiona hii ya nje, yani kutoka mwanzo hivi izunguke ende vile ende vile, yani maktaba yako kwa uchache iwe kama msikiti huu. Uwe na mawazo hayo, uwe na fikra hizo. Wewe ukifikiria maktaba yako ulikokuwa nayo sasa hivi ni kijichumba tu hivi kiduchu, kijichochoro tu hivi, na hicho kijichochoro sehemu tu umeweka kimeza, ndio vitabu vyako viko hapo, sio? Sema kama mimi maktaba yangu ndio hii. Yaani hiyo ni mwanzo, lakini kwamba uwe na azma hiyo, kwa sababu safari ya elimu ni kubwa. Safari ya elimu ni kubwa, sio kwamba ni mwenye kushindwa. Yaani jambo la vitabu liwe liko katika kichwa chako, lisiwe kwamba lipo katika nje ya ule upe wako au nje ya ile akili yako, ule ubongo wako. Kwa maana unasema kinini nitanunua, lakini huna ile ihtimamu nayo. La, bali uwe na ihtimamu, kwa sababu vile vitabu vyenyewe vitakuingiza rakba ya kusoma. Vitabu vitakupa hima ya kusema kwamba mimi kumbe nina kazi ambayo ilikuwa kubwa sana, muda wangu niutumie vizuri sana. Sasa kitabu hichi Minhaji Talibin, wanachuoni wamekisifu sana. Kuna ausafu na adida kuhusiana na Minhaji Talibin wa Umdatul Muftin, wanachuoni wametoa ausafu nyingi sana. Ni kitabu ambacho mwanafunzi anatakana kwamba awe ni mwenye kusoma. Katika madhehebu ya Kishafi unaanza kusomeshwa vitabu vile kwa silsila, unaanza chini kabisa, unaweza ukaanzishwa Irshadul Muslimin, ukaja Safinatun Naja, ukaja Risala, ukaja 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 Umdatu Saliki, ukaja ukaja ukaja, mwisho ndo unakuja kusomeshwa kitabu hichi Minhajut Talibin wa Umdatul Muftin. Lakini vile vile vipo vitabu baadaye kama mwalimu akikusudia kukusomesha anaweza kusomesha nini, Taju Muhtaj, akakusomesha kitabu ambacho kwa kikubwa, baadaye kwamba ndio ikawa kwamba wewe umefikia pahala sasa unaweza hata ukapewa umufti, tayari ushafikia level ya kutoa fatwa, kwa sababu tayari madhehebu ya Shafi ushayasoma kufikia mbali. Lakini talibul ilmi ambaye alikuwa mutamassik bil kitabi wa sunna, yeye bado anakuwa ni mwenye kuendelea kusoma. Hafikishi pahala akasema kwamba hapa ndio ushafikishwa sasa, kwamba wewe usomeshe, ukishafikisha kumaliza kusomesha hapa tena imekuwa una elimu tena. La, bali siku zote talibul ilmi anatakana afanye nini? Awe ni mwenye kusoma. Kwa hiyo wale ambao waliosema kwamba ni mukhtasar ni wengi katika ahlu Shafi'ia au katika wale ash-Shafi'ia katika madhhabu ya Kishafi, wakasema kwamba min ahami mukhtasari ash-Shafi'ia wa aisariha wa ajwadiha kitabu al-Minhaj lil-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala alladhi tara wa dhaa wa amma naf'uhu fi arja'i dunya sharqan wa gharban. Anasema na miongoni mwa mukhtasarati ash-Shafi'ia, vitabu ambavyo vilikuja kwa mukhtasarat, yani vilikuwa vimekuja kufupisha yale madhhabu ya Shafi'i. Hichi kitabu hichi kinaonekana ni kitabu kikubwa sana hichi, na kwa sababu miji yetu inaonyesha kwamba imelala katika elimu, lakini kwamba hichi kitabu ni katika vitabu ambavyo kwa mukhtasar, na ukisoma vitabu ndio unakuwa unabainikiwa, kwa sababu hata kile kitabu Babu Majaa, mtunzi wa kitabu hajajiandika yeye ni nani, hatumjui ni nani, na lengo lake hatujui ni lipi, mtunzi wa kitabu cha Babu Majaa. Lakini baadhi yao wanasema kwamba manake hakutaka kujionyesha jina lake, amekusudia kufanya kwa ikhlasi hasa, tumefahamu, kwa maana yeye amekusudia kitabu chake kile kukiandika Irshadil Muslimina li ahami furudhi din, yani kitabu chake kile amekusudia kukiandika Babu Majaa, kwa maana amekusudia kufanya ikhlasi. Ikiwa hivyo Allah amlipe kheri, lakini katika insafu ya elimu, kwa maana amekosea katika zile taratibu za elimu, kwa sababu kitabu chochote cha mtunzi yoyote ambaye atakiandika Lazima ajiainishe kwamba yeye ni nani, kwa maana ajiandike kwamba kitabu hichi kimeandikwa na mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Kwa hiyo mtu fulani, mtu fulani, sisi tukishakumjua mtu fulani, mtu fulani, tutamtafuta sira yake, amesoma kwa nani, ametafuta elimu wapi na wapi mashekhe zake, tutapata kumjua. Lakini wako ambao waliokuwa wamefanya ghuluu katika kile kitabu wakasema kwamba kitabu kile, kwa maana alipokiandika yule mtunzi alikwenda kupitia katika bahari, akasema kama ya Rabbi niliyoandika humu yote hayapo sawa, naomba hichi kitabu kizamishe, na ikiwa yapo sawa hichi kitabu kilete juu. Jamani, karatasi tangu lini zikaenda chini? Karatasi bila shaka zitakuja zake juu, zikipata maji zitakuja juu. Kwa hiyo kitabu kaja zake juu kikaelea, akajua kwamba yote niliyoandika alikuwa muhimu sawa. Lakini nini ninachotaka kusema, kitabu kile ukiacha ule mlango babu majaa, ukiacha ule mlango babu majaa na ule mlango alosema babu arkani Islam, lakini ile swala yote aliyozungumza kachukua katika babu salati, babu sifati salati katika kitabu hichi. Yani kitabu kizima kile cha babu majaa kachukua katika kitabu hichi. Yani hamna lake ambalo labda alikuwa amepangilizia kimaneno yake isipokuwa kachukua katika kitabu hichi. Masaili yote yale kachukua katika kitabu hichi. Sisi tumefahamu. Kwa hiyo pale ukisoma maana yake umeanza kuingia mlango wa kuweza kujua vitabu vikubwa vikubwa. Kile kitabu cha babu majaa ukianza ukisoma ndio unaanza kuanza kujua vitabu vikubwa vikubwa tena vinafuata vya Kishafi. Na tukisoma huko tutakuja kuona yale ambayo yanafungamana na swala, na takwambieni kwamba haya yote katika kitabu cha babu mlango huu mpaka hapa yote ameyachukua katika kitabu hichi. Sasa wale ambao wanaosema kwamba kitabu cha babu majaa ni katika vitabu vya watu wa bid'a, huyu hajielewi, hajifahamu. Ufahamu? Maana kuna baadhi ya watu wamefanya ghuluu, wanasema kitabu cha babu majaa ni kitabu cha watu wa bid'a, chomeni moto tu. Si jambo la sawa. Ni katika vitabu vya kielimu, ni katika vitabu ambavyo inatakana kwamba watu katika miji hii wengi wao wameathirika na madhehebu ya Kishafi, wavisome vitabu hivyo na wavifahamu, na kusoma kwao vitabu hivyo havitowapeleka kwamba wao wakawa labda hatuweza kuelewa mwenendo wa Mtume. Ataelewa mwenendo wa Mtume ikiwa kwamba hao wanaosomesha ni katika watu ambao walikuwa sahihi. Kinachokosekana kwamba vile vitabu wengi wanaosomesha ni watu ambao walikuwa hawajashikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa. Mpaka akafikia imamu mmoja, kuna jambo aliwahi katika msikiti fulani, mimi nikamfuata nikaambia, mbona katika masala haya wewe umefanya jambo fulani fulani fulani? Akaambia maana ndio tulivyofundishwa sisi. Nikamwambia jambo hili kwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haliko sawa. Yeye akanambia, kwani Mtume amefundisha sala? Simefahamu? Huyu imamu kishafariki, Allah mrehemu. Anasema kwani Mtume amefundisha sala? Akamwambia kwani wewe unaswali kwa mafundisho gani? Akamwambia mimi naswali kwa mafundisho ya babu majaa, ya risala, ya safinatun naja. Mimi sijui kama Mtume amefundisha sala. Mtume hajafundisha sala. Nikamwambia sasa ameletwa kwa jambo gani? Miongoni mwa mambo aliyoletwa nayo ikiwa swala haimo. Akamwambia Mtume amefundisha swala mwanzo wake mpaka mwisho wake. Lakini watu baadhi yao wamefikia pahala wakaona kwamba Mtume hajafundisha ibada ya nini? Ya swala. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hichi ni kitabu mukhtasar katika madhhabi ya al-Imam Shafi ambacho amekiandika al-Imam Nawawi, na kitabu hicho kimeenea na manufaa yake yakakusanya pande, pande za dunia, mashariki na magharibi. Na ndio wanachuoni wakasema qad sannafa al-ulama wa ikhtasaru, wanachuoni wamefanya nini? Wametunga vitabu, wakhtasaru, na vile vile wakafanya ikhtisar, kwa maana wakafanya ikhtisar. Falam ya'tu bima ikhtasaruhu kalminhaj, lakini hawajaja katika yale ambao walikuwa wamefupilizika nayo, walifanyia ikhtisar katika madhhabu, kama vile ambavyo alivyokuja huyu mtunzi wa kitabu al-Minhaj, ambao Minhaj ni hichi Minhaj at-Talibin. Jamaa sahiha ma al-fasiha, yeye amekusanya yalikuwa sahihi pamoja ya yale ambayo yalikuwa yako wazi, kwa maana ameyazungumza katika fasaha ambayo ilikuwa wazi sana, ameiweka wazi katika pahala ambapo ilipokuwa wazi sana.
Wafaqa bitarjihi inda talatumi al-amwaj, na ikawa juu kule kutia kwake nguvu wakati mawimbi yanapopigana kweli kweli. Talatum al-amwaj, mawimbi yanapopigana pale pum, yakatoa sauti. Sababu talatum maana yake ni kupigana mpaka ikatoka sauti yale mawimbi. Kama ukikaa katika bahari unasikia mawimbi yamepiga pum pum, yaani sasa akitokezea mawimbi kupiga nini, wewe ukirudi katika kitabu hichi tayari unapata kujua kwamba chenye nguvu ni kipi kutokana na kile ambacho kilichokuwa kina nguvu. Ndio anaweza kukwambia al-asah, kile ambacho kwa sahihi zaidi ni hichi katika madhhab, kwa sababu anaweza akakuletea kauli mbili tatu, akishakwambia kilichokuwa sahihi ni hichi katika madhhab. Sasa na wewe kwa kuwa utakuwa unakisoma kitabu hichi utasema kwamba hichi kweli ni sahihi au hichi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hichi hakiko sahihi. Anasema lima la wa fihi ma Nawawi ar-Rafi'i habrani bal bahrani kalajjaj. Anasema kwa nini siwe hivyo na hali ya kuwa ndani yake kwamba kuna Imam Nawawi na vile vile kuna Ar-Rafi'i. Ar-Rafi'i ndio aloandika Al-Muharrar. Al-Muharrar ni katika vitabu vikubwa ambavyo mu'tamadi katika madhhabi ya Kishafi. Al-Muharrar, achilia mbali ile Al-Muharrar ambayo wanasoma wale tulabu al-Jami, ambao Muharrar imekusanya hadithi nyingi sana katika madhhab, katika jamia zile za university kama Madina na sehemu nyinginezo. Sio muharrar ile, bali muharrar maksudi hapo ni ya madhhabi ya Kishafi, ambao hao ni katika wanachuoni wakubwa, bali ni bahari mbili za elimu ambazo hazikisiwi ndani yake, maana kwamba ni watu ambao walikuwa wamefikia pahala ambapo palipokuwa pakubwa sana. Qala Ibn Mulaqin, amesema Ibn Mulaqin kama ambavyo maelezo hayo yanapatikana katika Tuhfatul Muhtaj Sharh Al-Minhaj. Tuhfatul Muhtaj tumesema nani? Ya al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami. Yake yeye Ibn Mulaqin inaitwa Umdatul Muhtaj ila Sharh Minhaj, ambayo yake yeye ina juzu 16. Lakini hapa haya maelezo ukienda katika Tuhfatul Muhtaj Sharh Al-Minhaj ya Ibn Hajar Al-Haytami katika juzuu ya kwanza ukurasa 183 ndio utakuta haya maelezo ambayo anasema Ibn Mulaqin. Anasema Kitabul Minhaj, Kitabul Minhaj ambacho hichi tuko nacho, ambacho ndicho tunachokisoma. Anasema li Sheikh al-Imam Nawawi, cha Sheikh cha Imam Nawawi, min anfa'il kutubi, ni katika vitabu ambavyo ni manufaa makubwa sana, wa ashraful matalib, na katika vitu ambavyo vitakiwavyo vyenye kutafutwa, ambavyo vyenye hadhi na vyenye sharaf kubwa sana, wa aula mashtaghala bihi al-yawm fi zamanina at-talib, na ni katika kitabu ambacho kwa aula, maana ni kitabu bora katika vitabu ambavyo katika masiku hayo alikuwa nayo mwanafunzi kujishughulisha nacho katika zama hizi, liqurbi faidatihi, kwa ule ukaribu wa faida zake, wa isra'u aidatihi, na ule haraka wa mtu kumrejesha katika asili ya ile masala yake. Lakini yahtaju almushtaghilu bihi ila mutala'ati alayhi, lakini anahitajia yule ambaye mwenye kujishughulisha nacho katika kuangalia kiundani, kufanyia mutala, liyatasawwara masailahu, ili yeye ayajengee taswira yale masala yake, watatakarraru indahu qawaiduhu, na ili ile misingi yake ipate kuthibiti kwake yeye, wayattadhihu ladaihi mushkiluhu, na pawe wazi ule mushkili wake mbele yake, kwa maana pabainike na jambo liwe wazi na mtu awe anajua kwamba kumbe hili usawa wake ni huu na hili hapa kuwa kwamba limepingwa kwa masala haya au kwa dalili hii, pale ambapo itakapokuwa kitabu hicho kimesoma kisawasawa. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuweza kukitalii, wayamfatihu alaihi mushkilu, na vile vile kuwe wazi kwake yeye ule mushkili wake. Kwa hiyo ndio wanachuoni wakaja na kusherehesha kitabu hichi cha Al-Minhaj kwa sherhe nyingi sana, na tungezikuja nazo hizo baadhi ya shuruhati zake, lakini tumehofia mzigo usije ukatuelemea, lakini tutosheke na hii ambayo ulikuja nayo Al-Misbahu Al-Muhtaj ila ma fi Al-Minhaj. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaingia katika kitabu. Hiyo ilikuwa ni ausaf, na kawaida ya kusoma kitabu mwanzo wake inatakana tumsome mtunzi, lakini kwa sababu kitabu chetu hichi kimepangiliziwa kila kitu chake, kwa hiyo hatuna haja sisi ya kusoma Nini? Kusoma historia ya mtunzi hali ya kuwa kwamba historia yenyewe imewekwa ndani ya kitabu. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa na kitabu akisha hajakuta historia ya mtunzi wa kitabu pia atatuia radhi. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Muqaddimatu, utangulizi.